Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku has issued a strong warning to the Orange Democratic Movement, ODM, to keep off the seat of the Deputy President. Ruku stated that the position currently held by Kithure Kindiki is politically and historically anchored in the Mount Kenya region and is not open for negotiation. He emphasized that although the government operates under a broad-based framework aimed at promoting unity and national development, the deputy president's seat is not part of any political arrangement.
Ile kikundi ilikuwa ya kwanza ya wanarika, tuingie.
President Ruto two term, tuko two term. Na Professor Kithure Kindiki four term mpaka akuwe president. Tumeagree hapa kiti ya naibu wa rais is not vacant, si ndio? Tuko na deputy president, hatuna? Tuko naye, so hiyo hakuna nafasi hapo.
Niseme nikiwa hapa mlima, hapa katikati ya mlima, ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na ndiye atakuwa naibu wa rais 2027 kuelekea 2032. Wale ambao wanatafuta viti watafute viti, lakini wasitafute kiti ya rais na kiti ya naibu wa rais. Na kama kuna mashindano, tuko tayari kushindana na wao.